Watanzania, imefichuka, imejulikana mwamba John Charles Tesha alionekana kutumwa na watu wasiojulikana kutaka kuangamiza taifa la Tanzania ama kuchochea moto na kuendeleza pia uchochezi katika mitandao ya kijamii, akiweza kujifanya na kuvaa vazi la JWTZ ambalo lilikuwa limeshonwa kuanzia kofia, na ndio maana watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba hakuna mwanajeshi ambaye anaruhusiwa kuwa na ndevu kama vile ambavyo aliweza kuonekana John Charles Tesha ambaye ameweza kujipa umwamba kuonekana kuwa yeye ni kapteni. Mambo yameonekana kuwa ni mazito mara baada ya mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni Joseph Warioba Butiku kuweka wazi na kuweka sawa kile ambacho kilikuwa bado hakijakaa vizuri. Yani amesawazisha yale makosa ambayo yalionekana pia kutengenezwa pia na huyu John Charles Tesha kuwaaminisha Watanzania kwamba yeye ni kapteni wa kikosi cha SAC cha ukufunzi wa jeshi la anga, huku akiweza kutoa taarifa hiyo na huku akiweza kupewa sapoti na baadhi ya wanaharakati kama Mange Kimambi na baadhi ya watu tofauti tofauti ambao pia waliunga mkono harakati hiyo. Lakini ukweli ni kwamba na kilichoweza kuonekana mpaka hivi sasa imefichuka, imejulikana, na ukweli mpaka hivi sasa tunao ni kwamba John Charles Tesha sio mwanajeshi, sio kapteni, na lile vazi ni vazi ambalo lilikuwa limeshonwa, na ndio maana kwa ukaribu zaidi, kwa umakini zaidi, ukiangalia kwenye kofia ya John Charles Tesha unaona kabisa kwamba kwenye zile pindo ambazo zinaonyesha pale JWTZ lilikuwa limeshonwa. Kwa hiyo moja kwa moja unapata majibu halali na ya ukweli bila ya kuambiwa, lakini kwa kushuhudia ni kwamba mchezo ulikuwa umetengenezwa. Alafu pia kingine, mwamba alikuwa anasoma maneno ya kuzungumza, kwa hiyo hayakuwa maneno yake, bali alikuwa ni maneno yaliyotoka kwenye karatasi. Kwa hiyo mpaka hapo haihitaji akili nyingi kuweza kugundua kwamba mwamba sio mwanajeshi, bali ametupiga na kitu kizito. Mama yangu, hii ni hatari kubwa kabisa ndani ya taifa la Tanzania. Moto unawaka, moto unaendelea kukimbizwa zaidi na huyu mwamba anayetengeneza uchochezi mkubwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan.